Karibu Chakula cha Ubongo, wasaa wake ndio huu. Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuletea faida 13 za matumizi ya mafuta ya zaituni ama kimombo olive oil. Naam, hizi ni faida 13 za matumizi ya mafuta ya zaituni. Baki nami tuweze kuangazia kwa kina uambue mambo kadha wa kadha. Ama kwa hakika watu wengi hupenda kupaka mafuta ya zaituni, hasa kuchua mwili, yani masaji, na wengine hutumia mafuta hayo hata kupikia, kutokana na mafuta hayo kuwa na manufaa makubwa mno katika mwili wa binadamu. Mafuta ya zaituni yanatokana na tunda liitwalo zaituni. Tunda hili ambalo lipo la kijani na pia lipo jeusi. Tunda la zaituni linaliwa kama ilivyo matunda mengine. Mti wake unastawi na kuzaa vizuri ikiwa utapandwa kwenye sehemu zenye joto. Matunda ya zaituni hupatikana zaidi katika nchi zenye jangwa, hasa Mashariki ya Kati. Hata hapa nyumbani matunda ya zaituni yapo. Achilia mbali matunda ya zaituni, hata mafuta yake pia yapo katika supermarket mbalimbali, maduka mbalimbali, utayapata mafuta ya zaituni. Sasa kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo na kuletea manufaa ya mafuta ya zaituni na kuletea faida 13 za matumizi ya mafuta ya zaituni. Moja, mafuta ya zaituni hutibu maumivu ya tumbo. Kama wasumbuliwa na maumivu makali ya tumbo, kunywa kijiko kimoja cha mafuta ya zaituni. Kunywa mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Ama kwa hakika maumivu makali ya tumbo yatapotea. Mbili, faida nyingine ya mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni hutibu mashetani, na hutibu mashetani kwa kusomewa kisomo cha rukia. Baada ya hapo, mgonjwa atajipaka mwili mzima mara moja kwa siku, pamoja na kutafuna vitunguu saumu punje 3, na hivi vitunguu saumu atavitafuna wakati wa kulala, na fanya hivyo kwa muda wa siku 40. Mashetani ya aina yoyote ile yataondoka. Tatu, mafuta ya zaituni ni kinga ya mashetani wa kijini na wa kibinadamu. Unashauriwa kujipaka mwili mzima mafuta ya zaituni. Na kama wasumbuliwa na majini mahaba, wasumbuliwa na pepo wachafu, unaamka unakuta umeingiliwa, unaamka unakuta umejichafua, basi jipake mafuta ya zaituni mwili mzima na paka kabla ya kwenda kulala. Lakini pia unaweza ukawa unayapaka mwili mzima kila siku. Hii itakusaidia kukaa mbali na mashetani wa kijini na wa kibinadamu. Jizoeshe utaratibu wa kutumia kupaka mafuta ya zaituni, utakaa mbali na pepo wachafu. Nne, mafuta ya zaituni hutibu ugonjwa wa mafua. Kama unasumbuliwa na mafua makali, paka mafuta ya zaituni kwenye mwamba wa pua, ndani ya matundu ya pua. Paka mara 3 kwa siku. Paka asubuhi, ndani ya tundu za pua, mchana na jioni. Nikwambie, mafua yataondoka. Mafuta ya zaituni hutibu ugonjwa wa mafua. Lakini tano, mafuta ya zaituni ni tiba ya vidonda vya tumbo. Kama wasumbuliwa na vidonda vya tumbo, nikwambie, tafuta mafuta ya zaituni. Tumia vijiko 2 vya chakula katika uji. Kunywa mara 2 kwa siku kwa muda wa siku 90, yaani kwa muda wa miezi 3. Una vidonda vya tumbo, koroga uji wako safi. Baada ya hapo, chukua kikombe, mimina uji wako. Kwenye hicho kikombe weka vijiko 2 vya mafuta ya zaituni. Koroga vizuri, kunywa. Ndani ya miezi 3 vidonda vya tumbo vitaondoka moja kwa moja. Sita, mafuta ya zaituni hutumika kama huduma ya kwanza kwa mtu aliyekunywa sumu. Kama kuna mtu amekunywa sumu, Chukua mafuta ya mzaituni mnyweshe, itasaidia kuondoa sumu mwilini. Lakini pia mafuta mzaituni ni tiba kwa mtu mwenye ganzi au kiharusi. Kama unahisi ganzi, chukua mafuta ya zaituni, tumia kujichua mwili mzima asubuhi na jioni. Ukijichua mwili mzima na mafuta ya zaituni ama maeneo yenye ganzi, hii ni tiba nzuri mno. Na hata kwa mtu mwenye kiharusi, mafuta ya zaituni yatamsaidia sana. 7, mafuta ya zaituni hutumika katika kuua wadudu wabaya walioko tumboni kwa njia ya kunywa. Kunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7. Kama unahisi umelishwa uchawi tumboni, unahisi kuna vitu vya shiriki tumboni, tumia mafuta ya zaituni. Kunywa vijiko viwili vya mafuta ya zaituni kwa muda wa siku 7. Tumia kunywa asubuhi na jioni. Kama unahisi umelishwa vitu vibaya, kuna vitu vibaya tumboni, mafuta ya zaituni yatakusaidia sana. Lakini 8, mafuta ya zaituni huongeza nguvu za kiume. Kama unahisi una upungufu wa nguvu za kiume, kunywa kijiko kimoja kwa siku. Itakuwa vyema kama utapata mafuta ya kitunguu swaumu ukachanganya na mafuta ya zaituni ukatumia kujichua katika maungo yako ya siri kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Lakini mafuta ya zaituni hayo yatumie kwa kunywa kijiko kimoja kwa siku. Kila siku kunywa kijiko kimoja, itakusaidia sana. 9, mafuta ya zaituni ni tiba ya ugonjwa wa kusahau. Kama unasahau sahau mara kwa mara, tumia mafuta ya zaituni. Tumia mafuta ya zaituni kwa kupaka katika paji la uso. Paka kutwa mara mbili pamoja na kunywa kijiko kimoja cha chai mara moja kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Naam, kama una changamoto ya kusahau sahau mara kwa mara, chukua mafuta ya zaituni, pakaa katika paji lako la uso kutwa mara mbili. Pakaa asubuhi na jioni kabla ya kwenda kulala. Lakini pia kunywa kijiko kimoja mara moja kwa siku. Fanya huo utaratibu kwa muda wa siku 7 hadi siku 11, kumbukumbu zako zitakwenda kurejea. 10, mafuta ya zaituni ni tiba ya degedege. Ili kutibu degedege, mafuta ya zaituni hutumika kupakaa mwili mzima, na mafuta hayo ni vyema yakawa yamesomewa kisomo cha rukia. Mafuta yakiwa yameshasomewa hicho kisomo, yatumie kuyapakaa mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Changamoto ya degedege itakwenda kuondoka, iwe kwa mtoto au kwa mtu mzima. Lakini kingine, mafuta ya zaituni ni tiba kwa mtu anayekojoa kitandani. Kama una changamoto ya kukojoa kitandani, wewe, nduguyo, mwanao, tumia mafuta ya zaituni kupakaa mwili mzima kutwa mara mbili. Lakini pia mgonjwa mwenye changamoto ya kukojoa kitandani pia alambe matone mawili ya mafuta ya zaituni kwa muda wa siku 7 hadi siku 21. 12, mafuta ya zaituni ni dawa ya nywele zinazo katika katika. Lakini pia mafuta ya zaituni huongeza urefu wa nywele, huzifanya nywele zing'ae, huzifanya nywele kuwa laini. Lakini pia huondoa changamoto ya nywele kupukutika pukutika. Lakini pia mafuta ya zaituni huua mba kichwani. Sasa kuanzia leo jizoeshe kupakaa nywele zako mafuta ya zaituni. Itafanya nywele ziweze kuwa ndefu, nywele ziweze kung'aa, nywele ziweze kuwa laini, lakini pia nywele hazitakatika hovyo na pia nywele hazitapukutika. Lakini pia mafuta ya zaituni huua mba kichwani. Tumia mafuta hayo kupakaa katika nywele zako kila siku, utaona maajabu yake. 13, Na mwisho, mafuta ya zaituni ni tiba nzuri kwa wale wote wanaokabiliwa na changamoto ya maumivu ya masikio. Mafuta ya zaituni ni tiba ya sikio, ni tiba ya maumivu ya sikio. Unachopaswa kufanya ili kujitibu maumivu ya sikio, changamoto ya sikio linauma, linausaa, tafuta mafuta ya zaituni, weka pembeni. Tafuta kitunguu swaumu, punje kadhaa, 3, 4, 5, 6, kitwange kitunguu swaumu, alafu changanya na mafuta ya zaituni, alafu yapashe moto yawe vuguvugu. Huo mchanganyiko wa mafuta ya zaituni na kitunguu swaumu vipashe moto jikoni vikiwa vimechanganyika. Hakikisha inakuwa vuguvugu, isiwe ya moto kiasi cha kukuunguza. Ukishamaliza kupasha jikoni, tia kwenye kitambaa safi, alafu hicho kitambaa kitumie kukamua huo mchanganyiko wako, na kamulia matone mawili katika sikio lenye maumivu, sikio lenye ugonjwa, na kamulia matone mawili wakati wa kwenda kulala. Fanya hivyo mara mbili kwa wiki, yaani kwa wiki kamulia mara mbili. Baada ya kukamulia, weka pamba kwenye sikio na acha pamba ikae usiku mpaka asubuhi. Ndani ya wiki moja, wiki mbili, maumivu ya sikio, changamoto ya sikio itakwenda kuondoka moja kwa moja. Bila shaka umeambuambua mawili matatu hii leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Nimekujuza faida 13 za matumizi ya mafuta ya zaituni. Bila shaka umeng'amua-ng'amua, umeambuaambua. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.